Wazungu kwa sasa, lakini shetani yuko Afrika. Bwana atusaidie sana. Lakini katikati ya hawa watu yuko mtu wa Mungu mmoja mmoja. Katika hawa watu Afrika kuna mtu wa Mungu, lakini Afrika huyo mtu wa Mungu anapigana na shetani. Yaani shetani ndani ya mtu, yaani Mungu ndani ya wanadamu, manake wanapigana kwa ajili ya kuhakikisha wale watu wengine wanaowavuta. Na sisi kazi yetu tunapigana na shetani kwa kitu kimoja tu. Sio mtu shetani wa kudumu kwenye vita. Shetani hana nguvu ya kudumu na watakatifu kwenye vita. Bwana tusaidie sana. Bali shetani tunampiga anapoinuka kumnyang'anya kundi tu. Ndio maana nataka nikwambie, ikiwa kuna mahali umeanguka ukapigana vita shetani ukaona umemshinda, lakini ukabaki viwango vile vile vya kiroho, wewe sio mtu, unahitaji neema. Tunampiga shetani na kuhakikisha tunaenda viwango vikubwa zaidi vya kiroho. Tunampiga shetani kumnyang'anya watu wa Mungu warejee msalabani. Tunampiga shetani kunyang'anya watu waliokamatwa katika giza, tuwatangazie habari ya kusamehewa dhambi. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo, na wale wenye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, na hawana mizizi huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Mstari wa 14. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa na maisha haya, wasiifishe lolote. Umeelewa hapa? Anasema hawa walisongwa na shughuli za dunia. Anasema hawa wamesongwa na tabia za dunia, na amesema pia na anasa. Bwana atusaidie sana. Maana yake Mkristo yoyote ambaye yuko amesongwa na shughuli za dunia, mbele yake kuna anasa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo huja mawimbi, hurudi katika njia za uharibifu. 15 anasema hivi, hapana, 14. Na zilizoanguka penye miiba, 15, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa uvumilivu. Huzaa matunda kwa uvumilia, kwa uvumilia. Tumeelewana hapo watu wa Mungu? Maanake neno linakaa kwa mtu ambaye yuko tayari anapolipokea liishi ndani yake, sio kwa kujaribu. Bwana asaidie sana. Anaamini kabisa huku nimeingia kwenye kifungo, maanake sitoki milele. Bwana asaidie sana. Sitoki milele kwenye njia, ndo ninaishi huku milele. Ndiyo maana ya watu walio hili neno kwamba linaota ndani ya mioyo yao. Bwana atusaidie sana. Lakini pia ukiendelea hapa kidogo, hapo, hakuna mtu ambaye akisha washa taa huifunika kwa chombo au huiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiago ili waingiao wapate kuona nuru yake. Nisikize hapa mtu wa Mungu. Yaani ukiona unajificha ficha, ujue hujafanikiwa kushinda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona mhubiri ni msanii sanii unakumba kumba swala la kuwaambia watu habari njema na kuwakamilisha watu kuwa wanafunzi wa Kristo kwa ajili ya maandalizi ya kuchukuliwa kwao safari yao kwa sababu imekaribia, ujue wewe bado hujafanikiwa kushinda dhambi kwa sehemu moja au nyingine, kwa namna moja au nyingine. Pamoja na kwamba utakuwa unajaribu kulea watu, unajaribu kuwashauri, lakini usipowapa mwanga wote, maanake tayari wewe pia hujafanikiwa kutoka kwenye dhambi. Bwana atusaidie sana. Bado una mashaka na hiyo sauti ambayo uliyoisikia. Bado una mashaka na hiyo sauti ya Yesu Kristo. Kwa sababu mtu aliyefanikiwa kuwasha taa, yani katikati ya giza nene, katikati ya giza nene, Katikati ya giza, akifanikiwa kuwasha ule mtu awezi akabaki ameikumbatia hivi. Na muumini yoyote wewe ambaye uko unaishi duniani na unaenda kanisani kila siku, kama ndani yako kuna vitu bado uko navyo unavitetea tetea, ambao neno la Mungu limevisema wazi, wewe unavipinga na kuvihalalisha pia. Wewe pia nataka nikwambie, hujafanikiwa, hujafanikiwa kumpata Yesu Kristo, hujafanikiwa kuipata nguvu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa watu wote, maana ya huyu huyu anayeficha hauwezi, kwa sababu maana yake ni nini? Maana ya kwamba wewe umeificha hiyo taa. Mtu anapoingia kwenye wokovu asione ile nuru, yaani aone giza, kwa sababu Yesu ni nuru. Huku hawaoni taa yako ukiwa umeiwacha. Kwa nini? Wewe mwenyewe uko kwenye giza bado. Usiye na uwezo wa kukesha, usiye na uwezo wa kuomba na kusoma neno, wewe bado hujafanikiwa. Haujafanikiwa kushinda uovu, haujafanikiwa kushinda dhambi pamoja na uhubiri ulio nao. Mtu yoyote asiye na yani asiye ambaye awe afanye harakati, ana ubiza wa kufanya harakati namna gani nitamsogelea Mungu zaidi kuliko tofauti nilivyokuwa jana, haujafanikiwa kuiwasha taa yako. Bwana atusaidie sana. Asiyewaza kijana, usiyewaza kesho niishije, ni namna gani nifanye niweze kushinda dhambi inayonitesa kila wakati, ambaye nikijisahau kidogo uwe na nirudi ni nini? Maana yake bado hujafanikiwa kuwasha taa. Mtu asiyewaza habari ya safari yako ya kwenda mbinguni itakuwa iweje ili niweze kufanikiwa kuenda, lazima bado hujafanikiwa. Sikiliza, watu wangapi tuko nao hawajawasha taa zao? Tuko pamoja. Nimalizie hapa. Roho Mtakatifu alifanya kitu, lazima tujifunze kupita hapa. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Tujifunze kupita hapa na wewe unanitazama mtu wa Mungu, ili uwezelee kukua kiwango vikubwa zaidi. Tunaanza kuishi hivi. Yaani kama tulikuwa tuishi, yani hata kama tulikuwa tuishi, tunapolisikia neno linakuja, tunaanzia hapo hapo na kugeuka. Bwana asaidie sana. Yesu alipoona mtu anateseka, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya